Rajab ni mwezi katika miezi iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika jambo ambalo kwamba la masikitiko, Waislamu hawajui tarehe ya miezi yao. Leo mtu asokuwa Muislamu ukimuuliza, leo alokuwa Muislamu ukimuuliza miezi ya kizungu atakuelezea na matukio, Jamhuri Day, sijui Kenyatta Day, sijui Mama Day, sijui nini day. Hizo day day ambazo wewe kama Muislamu, licha kuwa wewe kama Mkenya, hazina manufaa kwako wewe hata kidogo. Lakini njoo kwa huyo huyo Muislamu muulize, hebu nielezee miezi isokuwa ya Kiislamu. Pengine anaweza kukuelezea, pengine yule ambaye kwamba hajambo atakwambia mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, mfungo tisia, Rajabu, Shabani, Ramadhani. Mashaallah. Haya, sasa tuelezee hii miezi 12 ulioieleza iko sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko sawa kwako wewe kama Muislamu? Haelewi. Atakwambia la, Ramadhani bwana ni mwezi ambao kwamba tunatakiwa tufunge, hilo ndo alijua. Lakini kuelewa hii miezi ina matukio gani katika tarehe ya Uislamu, wewe kama Muislamu ambao kwamba mafungamano yako na hii ni miezi hayaepukani, lazima ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli ametuumba, ameumba viumbe, lakini hakujalia hata katika ajnasi, yani wanaume hatuko sawasawa kwa Mwenyezi Mungu kama wanaume. Wanufadhilu ba'dakum ala ba'dhin fil ukul, hata chakula tu Mwenyezi Mungu asema mwatofautiana, kuna wanaokula pishori kila siku, kuna wanaokula sima kila siku, si kwa kutaka, lakini hali ya kimaisha. Ikiwa kimaisha Mungu atuonesha kuna tofauti, je kiibada, je kiukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na shani si kutofautiana chakula na maisha, kwamba wewe waishi mtaa fulani, fulani aishi mtaa fulani, la, lakini wewe waishi na Mwenyezi Mungu kivipi? Wewe kwa Mwenyezi Mungu uko mtaa gani? Wewe kwa Mwenyezi Mungu uko na ukaribu kiasi gani? Hii miezi ni moja katika sababu ambazo kwamba tumewekewa itukaribishe. Siku ni zile zile ambazo kwamba tunaanzia Ijumaa mpaka Alhamisi tumemaliza wiki, lakini zatofautiana hizi siku kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ijumaa ni bora kuliko siku nyingine. Kadhalika Mungu ameumba mawe, lakini Hajarul Aswad ni jiwe kama jiwe jingine, lakini lina tofauti kwa Mwenyezi Mungu kushinda jiwe lolote. Ardhi ni hini hini, angalia hii hapa hapa tuliopo ni ardhi yapendekeza kuliko sehemu yoyote katika huu mtaa, ila kuwe kuna msikiti kama huu. Huwezi kusema hii si ardhi tu. Ardhi sijakwambia imejengwa msikiti, ardhi imewekwa wakfu tu, msikiti hufai tena kukojoa, ni ardhi tu, hufai kukojoa, hufai kukaa ukiwa na janaba. Ardhi tu bwana, hakujajengwa lolote, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu utukufu si jengo, ni sehemu. Ile sehemu ikiwekwa jengo ima hutukuka, na ile sehemu ikiwekwa jengo ima huanguka. Na ndio akaona Mtume swalla sallam asema ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, miji yani sehemu zinaopendekeza kwa Mwenyezi Mungu ni sehemu ambazo kwamba zinakretiwa misikiti. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo chombo peke yake cha kuweza kumfungamanisha mja na Mola wake, vingine vyovyote haviwezi kufikia daraja kama hiyo. Na ndiyo ukiona msikiti wowote hauwaweki waumini wake kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuwa karibu wao kwa wao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haufai kuitwa msikiti. Lengo na madhumuni msikiti ujalie watu wawe karibu na Mola wao, watu wawe karibu wao na wao, watu waweze kuheshimiana wao kwa wao, watu waweze kusikitikiana wao kwa wao. Lakini ikiwa misikiti itakuwa ni sababu ya kugombanisha, ya kufarakanisha, hiyo misikiti hiyo uliwahi kupatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran, Mwenyezi Mungu asema kuna watu walichukua msikiti ndio sehemu ya kudhuru watu.
Kutenganisha watu, kugombanisha watu, kufanya watu wajione wao tofauti na wenzao, wale waswali na nyinyi waswali. Kwa nini mjione tofauti? Nani atakayewatofautisha? Ikiwa kuna tofauti yoyote, mwachie Mwenyezi Mungu atakayewatofautisha kesho, lakini wewe usimtofautishe na mwenzako, yeye uko msikitini na wewe uko msikitini. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kuna watu watachukua misikiti ni dhiraran wa tafriqan baina nas, kugombanisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa auvunje msikiti kama huo, asitosheke kuvunja, auchome, maanake hata athari isibakie. Kitu kibaya hakifai kuwekewa athari. Angalieni leo tuwekewa athari za vitu vibaya vibaya, na wengine ni Waislamu hawaweki athari, lakini waweka kumbukumbu. Hatari. Angalia wewe weka kumbukumbu gani? Uchukue duka lako liite Kilopatra. Unajua maana yake? Maana yake malaya mkubwa ulimwenguni, alikuwa na tarehe kubwa ya umalaya. Wewe mchukua duka au uweke jina ambalo kwamba jina la mtu ambaye hajamsujudia Mwenyezi Mungu. Leo angalia wewe matatu za Waislamu nyingi zimeweka tarehe za watu wabaya. Hatari. Mungu alimwambia Mtume, msikiti choma, vunja kisha choma, ili isibakie athari mbaya. Athari mbaya haiwekwi, athari mbaya haizungumzi ila kwa mazingatio. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, kul siru fil ardh, tembeeni, fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum, walikuwa vipi wale wabaya walikuwa kabla yenu nyinyi, mwisho wao walikuwa vipi, ili na nyinyi mzingatie. Lengo sio kuwa na nyinyi mumuje mwenye proud kama wao. Kaifa kana aqibatu alladhina, mwisho mbaya uliowafikia walikuwa vipi? Walijigamba, walijiona hakuna kama wao, wakasema man ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu kushinda sisi? Hawakutambua, hawakuelewa kuwa Mwenyezi Mungu aliwaumba ndio ana nguvu zaidi. Na ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akatwambia, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad alladhina jabu as-sakhra bilwad. Jabu as-sakhra, mawe ndio wakafanya majabali, wakatengeza nyumba, sio wakajenga. Akalipa vunja vunja ile jabali, akatoa rumu ndani, akatoa sitting room, akatoa choo. Mpaka leo sisi hatufanyi namna hiyo. Jabali tutavunja tutengeze matofali, lakini kwa mtu atengeze nyumba ndani ya jabali haijatokea huku kwetu. Hao zamani hawana vifaa, hawana elektronika, kuna chochote, lakini nguvu waliokuwa nayo. Mungu atuelezea jabu sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad. Mungu atuelezea watu ambao kwamba walifanya wakafanya wakafanya, lakini mwisho wao fa aktharu fiha alfasad, natija fasaba alaihim rabbuka sawta adhab. Mungu aliwamiminia adhabu tofauti tofauti, na kuonesha kwamba Mungu hajua leo hakuna, kila mtu anayejigamba anajigamba anajikulia, hakuna kingine. Lakini Mwenyezi Mungu asema sauta adhab, adhabu tofauti. Kuna wengine waliletewa upepo, kuna wengine kelele tu, piga Jibrili kelele moja tu, watu wote kelele ya ua. Kuna watu wakisikia rasasi tu ule amekwenda. Sasa hiyo ni rasasi. Angalia yule bwana mmoja akasema, alisoma aya ya kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husabihiwa, yani humsabihi hata ile radi, ile radi. Akasema hii radi ni alama ya rehema Mwenyezi Mungu yaje. Hii radi haje ikiwa ni sasa Mungu atuletee sauti ya kutuletea adhabu itakuwaje? Jamani, sisi tushukuru magurumo yetu kwa haya jambo. Wale wanaoishi sehemu za majabali majabali, ukilisikia lile gurumo linavyopiga wewe, si leo kuna miziki hii utasikia mtu akwambia, muziki gani ule, twende mahali fulani muziki, muziki muziki, baba unasabufa wa mwaga kisasa, yani gari ikakupita hapa mpaka ukasikia wewe mwenyewe watetema namna hiyo. Sasa kuna na maradi yanapiga mpaka ukaisikia nyumba ya sheki namna hii, na hiyo sauti ya rahma. Yani Mungu atakuletea rehma, mvua, sauti ni hiyo. Sasa fikiria hao waliotumiwa sauti ya adhabu ilikuwa vipi? Sasa haya matukio yote Mwenyezi Mungu atuelezea ili sisi tutanabahi. Usijigambe wewe Muislamu, usijibague wewe Muislamu, usiwe na kiburi wewe Muislamu. Walitangulia wakajiona wakajigamba, lakini mwisho wao fasabba alaihim rabbuka sawta adhab. Ya Rabb, na sasa wewe uko wapi? Inna rabbaka labil Mungu wako yuko kwenye mahala yani anakuteka, yuko kwenye timing, ndio maana la mirsad. Ana timing tu na wewe. Wewe jifanye hamnazo, lakini ujue ni kama wewe uambiwe bwana, hey bwana, jamaa wanakulia timing tu, kama makini, kichezea watachomoka na wewe. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anajisifu, anasema mimi niko kwenye sehemu al-mirsad. Mirsad ni ile sehemu ambayo kwamba one time mtu hana budi apite hapo, lakini hana haraka na wewe, anakupa muda, hasa pengine urudi, hasa pengine utanabahi, hasa pengine uzundukane, lakini Mwenyezi Mungu akatuonesha. Sasa hizi siku Mwenyezi Mungu ameziweka ili ziwe ni mafundisho kwetu sisi, ili ziwe ni mazingatio kwetu sisi, na nitakuwa ni vibaya wewe Muislamu uishi hujui hizi siku zina faida gani kwako wewe na zina masomo gani kwako wewe na zina umuhimu gani kwako wewe.